Na zaidi ya familia 27,000 katika vijiji vya wakoloni Nyandarua zimepata hati miliki za ardhi, huku serikali kuu kupitia Wizara ya Ardhi ikihamisha zaidi ya hati miliki mbili hadi afisi mpya ya Ol Kalou, hatua ambayo viongozi wanasema itarahisisha harakati ya kupata huduma za mashamba, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Laban Muhinda.
Baada ya kusubiri kwa miaka mingi bila hatimiliki za ardhi, zaidi ya familia 20,000 zinazoishi katika vijiji vya wakoloni kaunti ya Nyandarua sasa zimepata afueni baada ya serikali ya kitaifa kuzikabidhi hati hizo.
Tumekuwa tukienda safari kubwa sana kutoka hapo Ol Kalou ama kutoka Kinangop kwenda upande wa Nyahururu. Vile mnajua ya kwamba Nyahururu iko mji, iko kaunti ya Laikipia.
Akizungumza wakati wa hafla ya kuwakabidhi hati pamoja na ufunguzi rasmi wa afisi ya ardhi Ol Kalou, Waziri Alice Wahome amesema serikali imechukua hatua hiyo kufuatia malalamishi ya wakazi waliokuwa wakiishi kwa miongo kadhaa bila umiliki rasmi wa ardhi.
This registry is one of the largest registries by way of title records in the country. Poleni sana, tumekaa sana.
Title nyingi ziko hapa ni title kutoka colonial villages.
Hata hivyo, utoaji wa hati hizo umeendelea kuzua mjadala wa kisiasa, huku baadhi ya viongozi wa upinzani wakidai kuwa miradi ya maendeleo inatumika kuwashawishi wakazi kumuunga mkono mgombea wa UDA katika uchaguzi mdogo Ol Kalou.
Kuna wengine wanasema ati tumekumbukwa kwa sababu ya siasa. Hata ikiwa ni wakati wa siasa, wacha hizo titles zikuje.
Maendeleo hailetwi na upinzani. Hakuna barabara imejengwa na upinzani. Hakuna hospitali imejengwa na upinzani. Hakuna registry itafunguliwa na upinzani.
Tumekuwa tukiongea, tukakuja na wewe hapa, tukaangalia hii ofisi na ukaahidi ya kwamba ukirudi Nairobi utasukuma.
Laban Muhinda, TV47.
Tunaondoka huko na